Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Funga na Qur'an, vitu hivi viwili ni vyenye kumwombea shafaa, msamaha mja siku ya Kiyama. Sisi tutapata wakati mgumu sana siku ya Kiyama, tutahitaji tuombewe. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia baadhi ya amali ziwe ni sababu ya kumwombea huyu mja mbele yake. Wa mimma yadullu ala dhalika, na yale yanayojulisha juu ya hilo, ma warada sarihan fi hadithi Abdullah ibn Amr radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, al-siyamu wal Qur'an, funga na Qur'an, yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, vitamuombea mja siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, funga itasema, ai rabbi, e Mola wangu, inni mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahari, hakika yangu mimi funga nilimzuilia huyu mja wako chakula chake pendwa, nilimzuilia huyu mja wako matamanio, akimtamani mke wake wakati wa kufunga. Ikiwa ni hivyo basi, fashafi'ni fihi, na kuomba we Mola wangu kubali maombezi yangu kwa mja huyu. Funga itakuombea wewe mja wakati wewe unahitaji uombezi. Nani atakayekuombea? Ile funga ulikuwa kuifunga wewe inatokeza inakuombea, lakini sio funga peke yake. Wayaqulu alquran, na itasema Quran, inni mana'tuhu an-nawma bil-layl, mimi nilimzuia huyu wakati wa usiku kulala. Alikuwa akisimama qiyamu layl, alikuwa akiswali tarawehe, na kama mnavyojua tarawehe inasomwa Qur'ani kwa kiamu kinakuwa kirefu. Wakati huo mtu unachoka, lakini unavumilia pale unasikiliza Qur'an, au ukaweka wewe unasoma usiku tahajjud, unasimama kisimamo kirefu, Qur'ani itasema kwa Allah, huyu bwana mimi nilimzuia usingizi wakati wa usiku. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nakuomba fashafi'ni fihi, naomba ukubali maombi yangu kwa mja wako huyu, msamehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayashfa'an, basi vitu hivi viwili vitamuombea mja siku ya Kiyama. Na kama ilivyokuja Qur'an, imma ikawa ni hoja kwako au ikawa ni juu yako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao tutakaoombewa na funga zetu na Qur'an. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.